Pungeni tu mikono hivyo, wazee wa kanisa mlio wote wa Sayuni, pungieni wageni namna hii.
Tunajenga safina, ghorofa tatu, ngome ya Yesu, isimame.
Baba Askofu ameweka jiwe la pembe, tumeondoa kwa sababu ujenzi unaendelea ili isiharibike.
Tunajenga safina, ngome ya Yesu, isimame.
Mungu alimwambia Nuhu ukaifanye dari tatu.
Watoto, Bwana asifiwe. Jioni njema watoto. Tumekuja na wageni ambao wamekuja kutusaidia kufanya kazi ya Bwana hapa. Tukaona ni vema wasalimie. Tunaye mheshimiwa msaidizi wa askofu. Kuna mtu anamfahamu? Kuna mtu anamfahamu?
Hamjambo. Haya, msikilize vizuri neno la Mungu litawajenga katika maisha yenu. Sawa watoto wazuri? Asante.
Tunaye mgeni rasmi ambaye tulimwita atusaidie, tusaidiane naye kwenye kazi hii kupaua, na ni kwa ajili yetu, sio? Tutapaua, tutaondoka kwenye mabanzi muda sio mrefu. Anaitwa Raston Gabusha.
Yesu asifiwe. Hamjambo. Hongereni kwa kuja kanisani. Nawapa mstari mmoja tu, Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Mungu awabariki.
Watu wa taifa zote, tushikamane, tujenge safina.
Tushikamane, tuijenge, hey, haibagui mtu,
Watu wa kabila zote,
makabila yote,
watu wa dini zote,
mataifa,
watu wa taifa zote, tushikamane, tujenge safina.
tushikamane, tuijenge. Kwa dhahabu marumaru tuijenge ngome, kwa wakubwa na wadogo tuijenge ngome, kwa vijana na wazee tuijenge ngome. Usiku na mchana jenga ngome. Jua lije mvua ije jenga ngome, makuhani waumini jenga ngome. Kwaya jenga ngome.
Saidia kuangalia.
Watu wa kabila zote,
Wewe unamtambua kweli?
Watu wa dini zote, watu
watu wa dini zote, watu wa taifa zote, tushikamane, tujenge safina.
Mama Umbuli, tupeleke huko.
Watu wa kabila zote,
Mgeni rasmi inatosha. Mpeni maji mgeni rasmi. Somi. Somi. Somi uko wapi? Njoo. Huu mti ni wa mgeni rasmi. Utunzike. Mpaka siku ya kuhamia jengo atakuja kuuona umekuwaje. Tunaenda kwa katibu wa jimbo.
Kwa mali zetu tunajenga,
Tunajenga ngome.
Yuko na mke wake, karibu tusalimie mama. Basi nimlete kwenu Mheshimiwa msaidizi wa askofu na mama awasalimie na lolote anataka kusema anaweza kusema. Karibu sana. Oh. Tunaye kimo cha maandamano. Yaani tuliposema anakuja watu walishangilia. Yuko wapi ndio shida, hata hutamuona. Pole pole basi. Kama ni wafuasi wa kufuatilia na viojo vyako wako hapa.
Haleluya. Mbarikiwe jamani. Mungu awabariki sana. Mke wangu Dr. Rose anawasalimia sana.
Tukamsikia kule kanisani, Mheshimiwa msaidizi wa askofu, karibu sana.
Asante mchungaji wapendwa, mheshimiwa mgeni rasmi na mama, wachungaji wote, pekee mchungaji Ananja ambaye umesafiri kilomita nyingi kwa ajili ya kuja kwetu na washarika wote. Bwana Yesu asifiwe. Kingereka safi. Bwana ametupa kibali tupate kushirikiana katika kumjengea nyumba hii ya ibada. Naomba atupe nguvu sisi sote kwa kazi ambayo iko mbele yetu katika ibada itakayoanza muda si mrefu. Karibuni sote tushirikiane kwa umoja, tutafanya mambo makubwa katika jina la Bwana.
Tuna zawadi kidogo ya kukupa Baba Askofu, msaidizi wa askofu. Niombe ile zawadi ya Baba Askofu kule, mchungaji, karibu ipokee.
Asanteni sana Wanasayuni, Mungu awabariki kwa ukarimu huu, aendelee kuwajaza mema sawasawa na moyo wenu wa upendo ambao mmeuonesha kwa tendo hili. Okay. Nilikuwa nashauriana na mama hapa kwamba kuna mtu amesafiri maili nyingi sana, mchungaji mwenzetu, naomba nimkabidhi zawadi hii kwa
Mbarikiwe sana. Sina cha kutamka mimi. Nashindwa kusema.
Oh, asante sana Pastor Ananja.
Asante.
Sambamba na hilo, Wanasayuni pia wana zawadi yako mgeni rasmi.
Basi wekeni zote. Nafikiri mmemaliza. Tumemaliza. Zote mbili zinaenda da. Basi karibuni tuingie kwenye magari.